Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka kwa mchezaji Prince Mpumelelo Dube ni kuhusiana na mchezaji huyu ameweza kuandika barua ya kuomba kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Azam Football Club. Sote tunafahamu Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa na kikosi cha timu ya soka ya Azam, na tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa nyota ambao klabu yoyote katika ligi kuu Tanzania bara watahitaji kuwa na huduma yake. Sasa habari zikufikie ni kwamba Prince Mpumelelo Dube ameweza kuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Azam barua ya kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo. Sasa za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu kuna vilabu vya Kariakoo vimeweza kuitaka saini ya mchezaji huyu, ndio maana mchezaji huyu ameandika barua ya kuondoka ndani ya kikosi hicho. Sasa kupitia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Azam Zaka Zakazi, kwa upande wake ameweza kufunguka kama meneja habari wa kikosi cha Azam na kuthibitisha kwamba Dube ameomba kuondoka ndani ya kikosi hicho, lakini kama anataka kuondoka basi anatakiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 765 kama sehemu ya mkataba wake ambao umesalia na kikosi hicho cha Azam. Ikumbuke Dube mwanzoni mwa msimu alisaini kandarasi ya kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Azam kwa misimu mitatu. Kwa hiyo mkataba wa Dube na Azam unamalizika mwaka 2026. Sasa kwa upande mwingine kifungu cha mkataba cha mchezaji huyu kinamtaka kulipa milioni 765 kama anataka kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Azam, ama dola za Kimarekani 300,000 ili aweze kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Azam. Kwa hiyo Azam wamemruhusu kama anataka kuondoka basi anatakiwa kulipa fedha hizo milioni 765. Sasa kupitia afisa muhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara ameweza kuibua hoja nzito kuhusiana na swala la kumchangia mchezaji huyu ili aweze kuvunja mkataba. Ikumbukwe wakati Faisal Salumu anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kujiunga na klabu ya soka ya Azam, kuliibuka mchango ambapo kwa upande mwingine Faisal alishtakiwa na klabu ya soka ya Yanga kwamba amevunja mkataba kinyume na sheria. Kwa hiyo kesi ikapelekwa mahakama usuluhishi ya michezo CAS. Kwa hiyo Faisal aliweza kuomba michango watu wamchangie. Sasa Manara naye pia ameibua hoja nzito kwamba watu wamchangie Prince Mpumelelo Dube ili aweze kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Azam ili atue katika timu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa kupitia mitandao yake ya kijamii Haji Manara ameweza kuposti Prince Mpumelelo Dube akiitungua klabu ya soka ya Simba. Yaani kuna goli moja alimfunga Aishi Manula katika mchezo wa ligi kuu ya NBC msimu uliopita. Dube alizungusha katika kona ile ya engo, na mara baada ya kuposti goli hilo Manara akaandika hivi: mchango wa kumsaidia Dube kuvunja mkataba, akalianzisha mwenyewe. Wa kwanza Haji Manara milioni 10, Hersi Said milioni 10, Peter Kibwengo milioni 8, Mzee Karigo milioni 7, Anko Big Phil milioni 10, Omari Kimosa milioni 12, Abedi Mvuma milioni 20, Kipunje milioni 3, Mtu wa tisa Kigosi milioni 7, Arafat Haj milioni 9, mtu wa 11 Angu Shedrack milioni 6, mtu wa 12 Hashim Ibwe, so tunafahamu Hashim Ibwe ni msemaji wa klabu ya soka ya Azam milioni 20, Mayele Majini milioni 2. Hakika Manara anachekesha kweli kweli. Kisha kwa chini akamalizia hivi: wananchi, naomba na sisi tumchangie Dube Mgadaf kama alivyochangiwa Fei Alkwisa, hakuna kama Tudin Tudan. Tuambie na wewe utachangia kiasi gani? NB, huwezi jua Dube mara pap kawa njano na kijani, nani aijuae kesho? Kwa hiyo huyo ni Manara. Kwa upande mwingine naye pia akisema kwamba kama walimchangia Fei basi sasa ni muda wa kumchangia Prince Mpumelelo Dube na yeye aweze kuchangiwa. Bwana, naona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa kile ambacho amekisema Manara. Mara pap Prince Dube wa njano na kijani itakuwaje sasa? Ikumbukwe Simba na Yanga kwa sasa wanapitia katika msoto mzito wa kumpata mshambuliaji. Kwa hiyo huenda kama Dube akivunja mkataba akaangukia katika vilabu vya Kariakoo, huenda hili ndilo ambalo linampa jeuri Prince Dube kujiona kwamba pesa si kila kitu, bali kwa sasa anahitaji naye kuwa star. Ukiwa Simba na Yanga you already be a star. Kwa hiyo kwa upande mwingine naye labda anaona anataka kutamani kuwa star.